Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
Baba akatoka tena, falam yaji, harejei tena nyumbani, ila salati al-atama, mpaka swala ya Isha, anabaki huko, maana nyumbani kumoto hakujika, hakupendezi. Siku moja akiwa katika tabia hii Abu Talha, fantalaka Abu Talha ashiyatan, akaondoka Abu Talha jioni moja, ila nabii, kwenda kwa Mtume sallama, wa fi riwayatin ila almasjidi, na katika riwaya nyingine ameondoka kwenda msikitini. Huku nyuma nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya zaidi kwa mtoto. Matokeo yake wamata sabiyu, kitoto kikafa. Faqalat ummu, sasa ujabari wa mwanamke unaonekana hapo, ule wa mwanzo wa kwamba hamtaki mume yoyote isipokuwa Muislamu, na ule Uislamu ndo mahari yake. Kusilimu kwa Abu Talha ndo mahari yake Ummu Sulaim. Ujabari wa mwanzo ni ule, dunia iko mbali kabisa na yeye kabisa, hakumtizama mtu anakuja kumposa yeye, kabila yake nani na anapata mshahara gani na hivi na hivi, anavaa nini. Ujabari wa pili sasa, faqalat Ummu Sulaim, kitoto kimekufa nyumbani, Abu Talha mumewe hayupo, yuko nje, katoka toka jioni, na kawaida yake tokea dhuhuri harejei mpaka Isha. Akasema Ummu Sulaim, la yanayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu, asitoe habari mtu yoyote kuhusu mtoto wake Abu Talha, kumpa Abu Talha. Sitaki nimsikie mtu kuitoa habari hii, watu wote tawanyikeni hapa, niachieni peke yangu na maiti wangu mwanangu ndani ya nyumba. Sitaki kuona mtu hapa anafanya kutufuta machozi, katoa sauti, ingia toka, pilika pilika, sitaki kuiona hapa. Hapa ondokeni, sitaki mtu yoyote ajitokeze, nisimsikie mtu kutoa habari kumpelekea Abu Talha. Mwacheni kama alivyo huko huko, arudi kama zake zile zile za kawaida. La yanayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu, asitoe habari mtu yoyote kumpelekea Abu Talha kuhusu mwanawe, hata akuna ana, mpaka niwe mimi mwenyewe, alladhi anaahu lahu, ndiye nitakayempa habari Abu Talha kuhusu kifo cha mwanawe, niachie ni mwenyewe. Watu wameshangaa, lakini wanamjua Ummu Sulaim alivyokuwa. Ummu Sulaim alikuwa anakwenda kwenye ghazawati zote za Mtume. Mwanamke huyo jabari kabisa, hakubali kumwacha Mtume kwenda vitani. Yeye alikuwa ndiye mhudumu mkubwa wa majeruhi, kuwafunga vidonda, kupika chakula, kufanyaje kufanyaje. Alikuwa Ummu hatoki katika msafara wa Mtume wa vita. Ni mwanamke wa aina yake kwa hakika. Basi watu wakatawanyika, anasema makubwa sana leo, makubwa sana, baba mtu mwana chakufa huku. Lakini basi tumwachieni. Fahayati sabia, Ummu Sulaim akamtayarisha mtoto yule, fasajjat alaihi, akamzongoresha maguo maiti yule, wa wada'athu fi janibi albaiti, akamweka pahala fulani hivi kwa siri pembeni mwa nyumba, labda store pahala hivi, kamficha pahala hivi, mtoto mdogo, maiti yenyewe si kama kubwa itaonekana, kaifutika pahala hivi. Wajaa Abu Talha min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja Abu Talha anatoka kwa Mtume kama kawaida yake, hatta dakhala alaiha, kaja zake mpaka kaingia nyumbani kwake kwa mkewe. Wa maahu, na pamoja naye kaongozana na nasun, kikundi cha watu, min ahli almasjidi, katika watu msikitini, min ashabihi, katika rafiki zake masahaba wenzio wa Mtume, kaongozana nao kuja kumtazama mtoto, maana hali yake mbaya sana, kila siku anakwenda chini. Kawachukua watu, umekwenda hebu tukamuone kidogo mtoto, kama kuna dua tukaombe kidogo na hivi na hivi. Alipofika tu nyumbani kwake Abu Talha, faqala, akauliza kumuuliza mkewe, kaifa ibni? Ummu Sulaim, we labaika bwana, nini hali ya mwanangu? Faqalat Ummu Sulaim akaitikia, ya Aba Talha, ewe babie Talha, kwa hakika leo mambo makubwa kuhusu mtoto. Ehe, mambo gani? Ma kana mundu shtaka askanu minhu saa, Hajapatapo mtoto wako au mwenetu tangu alipoanza kuumwa gonjwa hili, hajapatapo kutulia akapumzika vizuri hata saa moja, lakini leo kwa mshangao mkubwa katweta mpaka zile kwikwi leo zimetulia, maana kwikwi mfululizo katika siku aliyotulia ndo leo hivi kapumzika. Wa arju, na nataraji hivi sasa, an yakuna kad istaraha, kwamba kapumzika. Sitaki hata ili kufanya paracha paracha ya mlango au miguu, kwa sababu hajapata kulala huyu. Kwa hivyo leo kalala kwa mshangao mkubwa kwamba kalala, na nataraji kapumzika. Kwa hivyo sipendelei wende ukamkere hivyo. Kama naam, Abu Talha kaamini, anamjua mkeo Muslim ni nani, hajapata hapo kumkuta sifa za uongo uongo, kaamini habari ile. Basi madam kapumzika, basi mwache alale kidogo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tumetoka na kikundi cha watu mimi hapa kuja kumwangalia, kumpigia dua, kumbe dua zetu zimekubaliwa kabla ya kuziomba, wallahi nia zetu tu basi. Katulia hivyo, basi mwache tulie. Faatathu biashaihi, Ummu Sulaim akahangaika, akamtayarishia mumewe chakula cha jioni. Faqarrabathu, akamsogezea karibu pale. Faqarrabathu, akakisogeza chakula hicho, ilaihim, kwa wote, mumewe na kikundi cha watu alichokuja nacho. Fataashau, wakala kwa furaha kama mtoto leo katulia, chakula kinalika vizuri sasa. Wakala kwa pamoja Abu Talha na wenziwe. Baada ya chakula kula, usiku umeingia ule, wa kharaja alqaumu, watu kenda zao nyumbani. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Anas ibn Malik, faqama ila firashihi Abu Talha, baada ya kula kashiba siku ile kaza kwa furaha, kimempita vizuri, akanyanyuka anakwenda kwenye pahala pake pa kulala. Fawadaa rasahu, akajipumzisha, kaweka kichwa chake pale, kajinyoosha kidogo, usingizi bado yamjia, kapumzika tu. Huku nyuma Ummu Sulaim sasa, baada ya kuhakikisha kwamba chakula kimeliwa na leo kala kashiba mzee, thumma qamat, akanyanyuka Ummu Sulaim, fatatayabat, akenda pahala kwa siri, akaanza kujipodoa, katulia makini kabisa, huku akiwa na uhakika kwamba hapotezi nukta yoyote kwenye kujipamba kule. Nisije nikapoteza malengo hapa leo nikajafanya mambo yakosesokuwa na maana. Moyo wa Abu Talha ukawa umenichukia. Anaweka nywele ndivyo, anaweka kwa mfano kwa sasa hivi lipstick ndivyo, wanja wa maskhara anaweka vivyo, kila kitu kwa makini. Fatatayabat, akajipamba sana Ummu Sulaim. Watasannat, na akajitengeneza lahu, kwa ajili ya mumewe, ahsana ma kana tasna qabla dhalika, kwa vizuri zaidi kuliko alivyokuwa akijitengeneza kabla ya siku hiyo. Labda pengine siku hiyo ya kulinganishwa ni siku ya kuingia nyumbani labda na mumewe, siku hiyo labda inalingana na siku hiyo. Baada ya kujifanya hivyo, thumma jaat, akaja zake Ummu Sulaim akiwa na manukato yote mazuri, hatta dakhalat ma'ahu alfirasha, mpaka akaingia pamoja na mumewe kwenye kitanda pale. Basi naam, fama huwa, haikuchukua time yoyote ile, illa an wajada riha tayyibi, isipokuwa Abu Talha ni kupata harufu ya manukato mazuri yakampigilia. Moja kwa moja, kana minhu, likatokezea hapo, ma yakunu min arrajuli ila ahlihi, lile litokezealo kwa mtu na mkewe. Falamma kana akhiru layli, mambo ikawa kafanikiwa sana Ummu Sulaim. Hilo ndo lilitaka hilo. Maiti yumo ndani, maiti yumo ndani, kalala kamficha pahala. Huwezi kukadiria mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke wa namna gani kabisa. Haonyeshi kwenye uso wake alama hata ya machozi, macho kuvimba hivi hata kidogo. Kafanya fanya mpaka jambo likapatikana lile. Falamma kana akhiru layli, ilipofika mwisho wa usiku sasa, karibu na alfajiri, pengine adhana ya mwanzo tayari sasa. Qalat, hapa sasa ndiyo anazungumza na mumewe kirafiki ndani ya nyumba. Akasema Ummu Sulaim, ya Aba Talha, ewe Babi Talha, na kitandawili changu nataka uniagulie.
Hivyo tega, nitaagua mimi. Ukishindwa je? Ukishindwa nitakupa mji, nikishindwa basi haya, naanza. Nasemaje? Araaita, unaonaje Abu Talha, lau anna qauman, laiti kama kuna watu fulani, aaru qauman ariyatan lahum, waliwaazima watu wengine kitu chao cha matumizi, labda mchi au kinu au blenda au kitu kisu chochote kile, wamewazima watu jirani zao. Sasa wale waazimaji wale, fasaaluhum iyaha, baada ya muda wakenda wakawataka wale watu kile kitu, jamani nye, kile kitu tunakihitajia kutumia sasa hivi. Abu Talha, kitendawili changu niagulie, akana lahum an yamna'uhu, hivi kweli watu wale walioazimwa ndio itaelekea kwamba wazuie wasiwape wenye mali yao? Si watakuwa wezi hao? Abu Talha, inaelekea hivyo. Faqala Abu Talha moja kwa moja akaingia total kwenye kitendawili, akasema la la la, haiwezekani wazuilie. Watazuiliaje bwana? Hapo itakuwa wezi kabisa kabisa, itabidi hukumu ya kisheria ya Kiislamu ipitikane hapo. Akaambia qalat, basi sasa kitendawili changu shabaha yake ni hii, fa inna Allaha, Abi Talha we, hakika Mwenyezi Mungu. Katega sikio sasa. Ehe, Mwenyezi Mungu vipi? Azza wa Jalla, aliyeshinda na aliyetukuka. Kana aaraka ibnaka, alikuwa amekuazima mwanao utumie siku mbili tatu. Kitendawili hichi ni kuhusu mwanao, na aliyeazima ni Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye ulioazimwa. Umeniambia mwenyewe kwamba hawatokataa watu wale kuwarejeshea kitu chao. Sasa nakwambia wewe ndio lazimwa. Fa inna Allah ta'ala, fa inna Allah azza wa jalla kana a'araka ibnaka ariyatan, alikuwa amekuazima mwanao kama ni kitu cha kutumia. Thumma qabadahu ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu amechukua mwenyewe kitu chake. Kwa hivyo mwenyewe umesema kwamba hawatokataa wale watu kuwarejeshea. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna khayra al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa katika mlango wa tano, kitabu Ahkamu Janaiz, ukurasa nambari 24 kwa wale wenye vitabu. Katika ukurasa huu nambari 24 tunaunganisha maneno katika nukta ya 20 juu kabisa kuhusiana na ma yajibu ala aqaribil mayit, mambo yaliyowajibu kufanywa na wale watu waliomkurubia maiti baada ya kufa. Tukawa tuko katika maudhui ya kusubiri msiba huo na kufanya istirjaa, kurejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua.
Kwamba Mwenyezi Mungu awape waliofikwa na msiba kile kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba ule. Katika maudhui hii, nukta nambari 20 tuliyoiacha katika darasa iliyomalizika, wala yunafi sabru, wala haikanushi subira kuambiwa kwamba haipo. Haambiwi mtu kwamba hakusubiri. Antamtania almar'a, iwapo atajizuilia mwanamke minazinati kulliha, kutokana na mapambo yote. Haambiwi kwamba yeye hakusubiri, kwamba amejizuilia na mapambo. Hidadan ala wafati waladiha, kwa kuweka msiba kwa ajili ya kifo cha mwanawe, au ghairi, au kwa ajili ya kufiwa na mwingine yoyote. Idha lam tazid ala thalathati ayamin, pindipo msiba huo haukupindukia zaidi ya siku tatu. Haambiwi kwamba yeye kakosa kusubiri kama atajizuilia na kujipamba mapambo yote ya kike kwa kufiwa na jamaa yake yoyote yule, kuanzia mwanawe, baba yake, mama yake, ndugu yake, lakini zisipindukie zaidi ya siku tatu, illa ala zawjiha, isipokuwa juu ya mumewe tu. Fatahid, ataweka msiba mwanamke arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hayo yote yanathibitishwa lihadithi Zainab binti Abi Salama, kutokana na hadithi ya Zainab binti Abi Salama qalat, amesema dakhaltu ala ummi Habiba, niliingia mimi nyumbani kwa bibi Ummu Habiba ambaye yeye ni zauju nabii sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika mlango wa 5 kitabu Ahkamu Janaiz, ukurasa nambari 24 kwa wale wenye vitabu. Katika ukurasa huu nambari 24 tunaunganisha maneno katika nukta ya 20 juu kabisa kuhusiana na ma yajibu ala aqaribil mayit, mambo yaliyowajibu kufanywa na wale watu waliomkurubia maiti baada ya kufa. Tukawa tuko katika maudhui ya kusubiri msiba huo na kufanya istirjaa, kurejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu awape waliofikwa na msiba kile kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba ule. Katika maudhui hii nukta nambari 20 tuliyoiacha katika darasa iliyomalizika, Wala yunafi sabru, wala haikanushi subira kuambiwa kwamba haipo. Haambiwi mtu kwamba hakusubiri. An tamtania almar'a, iwapo atajizuilia mwanamke minazinati kulliha, kutokana na mapambo yote. Haambiwi kwamba yeye hakusubiri, kwamba amejizuilia na mapambo. Hidadan ala wafati waladiha, kwa kuweka msiba kwa ajili ya kifo cha mwanawe, au ghairi, au kwa ajili ya kufiwa na mwingine yoyote. Idha lam tazid ala thalathati ayamin, pindipo msiba huo haukupindukia zaidi ya siku tatu. Haambiwi kwamba yeye kakosa kusubiri kama atajizuilia na kujipamba mapambo yote ya kike kwa kufiwa na jamaa yake yoyote yule, kuanzia mwanawe, baba yake, mama yake, ndugu yake, lakini zisipindukie zaidi ya siku tatu, illa ala zawjiha, isipokuwa juu ya mumewe tu. Fatahid, ataweka msiba mwanamke arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hayo yote yanathibitishwa lihadithi Zainab binti Abi Salama, kutokana na hadithi ya Zainab binti Abi Salama qalat, amesema dakhaltu ala Ummi Habiba, niliingia mimi nyumbani kwa bibi Ummu Habiba ambaye yeye ni zauju nabii sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an tahidda ala mayitin, kuweka msiba juu ya maiti yoyote, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa anaweza kuendelea na msiba huo juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Anasema tena huyu bibi Zainab binti Abi Salama, thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahshi, kisha nikaingia tena kwa mkewe mtume mwingine bibi Zainab binti Jahshi, hina tuwfia akuha, wakati alipofishwa kaka yake, fadaat bitibin au bitayibin, akaagizia huyo aletewe bitayibin, manukato. Famassat, akajigusisha mwili wake. Thumma qalat, kisha akasema mali bitayibi min hajatin, hakuna kwa manukato haya kwangu mimi haja yoyote, nimefanya makusudi munione. Ghaira anni sami'tu rasulallahi, isipokuwa hapa nataka kuthibitisha kauli ya Mtume, nilimsikia Mtume yaqul, akisema. Fadhakarat alhadith, akaitaja hadithi ile ile ya maneno ya Mtume aliyosema la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, an tu'mina billahi wal yawmil akhir, mwanamke huyo iwapo anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, si halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayitin, kuweka msiba juu ya maiti yoyote, fawqa thalathin, zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, ataweka miezi 4 na siku 10. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari. Hapo ndipo tulipopaacha katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita. Kwa hivyo sasa tunaondokea hapa leo nukta nambari 21. Walakinaha, lakini huyo mwanamke sasa, idha lam tahidda ala ghairi zawjiha, pindipo hakuweka msiba kwa asiyekuwa mumewe. Lakini ikitokezea mwanamke jabari amekazana akafuata agizo la Mtume la kuto kuweka msiba kwa yoyote aliyemfia, kwa mfano mwanawe, baba yake, mama yake, ndugu yake, tukimtoa mmoja hapa, ala ghairi zawjiha, isipokuwa mume tu, cheo chake chengine kabisa. Mume daraja yake kwa mke ni nyingine kabisa, haifanani na baba wala mama wala mtoto wala ndugu. Kama akitokezea mwanamke hakuweka msiba kwa kifo cha yoyote yule, ukimtoa mumewe, irdaan lizauji, kwa kutaka kujaribu kumridhisha mume, wa qada'in liwatarihi minha, na Na kujitahidi kutaka kutekeleza tendo maalum la ndoa ili kumridhisha yule mumewe kwa kutaka kutekeleza tendo maalum lile lilohusu mke na mume. Basi kama mwanamke kwenye ndani ya siku tatu za msiba, kama ataondosha msiba ili kumridhisha mume, fahuwa afdalu laha, jambo hilo ni bora kwake mwanamke kuliko kama ataweka msiba kwa siku tatu zile. Wayurja, na panatarajiwa, min warai dhalika, nyuma ya tendo lile katika siku zile za msiba panatarajiwa khairun kathirun, kupatikana khairi nyingi sana. Hayo si kama Sheikh Albani anayezungumza hivi hivi tu, anayatolea dalili, anasema kama waqa'a li Ummi Sulaim, kama yalivyowahi kutokezea hayo kwa mwanamke mmoja aitwaye Ummu Sulaim, mama yake Sulaim, wa zawjiha, yeye na mumewe Abi Talha al-Ansari, Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wawili hao, kwa kuwa walikuwa ni wenye kuamini na wakaishi pamoja na Mtume, hakika ni masahaba. Anasema Albani, wala ba'sa min an asuqa, hapana ubaya wowote kukichunga kisa hichi tena, huna hapa pahala pake. Wala ba'sa min an asuqa huna qissatahuma, hapana ubaya katika kukichunga mimi, yani yeye Albani anasema kisa cha wawili hao, fi dhalika, kuhusiana na tokeo hile, ala tuliha, nikilete juu ya urefu wake. Kwa nini? Lima fiha min alfawaidi, kwa sababu ndani yake mna faida nyingi, walidhati, na mna mawaidha mengi, walibar, na mna mazingatio makubwa. Faqala Anas radhiyallahu anhu, msimuliaji wa kisa ni mtoto, kimehusu mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Msimuliaji wa kisa ni mtoto mtu Anas ibn Malik, anasimulia kuhusu mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Anasema hivi, qala Malikun, alisema bwana Malik, ambaye Maliki huyo Abu Anas ni babake Anas mzazi, sasa yeye ni Anas ibn Malik. Alisema mzee Maliki ambaye ni babake Anas, limraatihi Ummi Sulaim, kumwambia mkewe bibi Ummu Sulaim. Wakati huo Ummu Sulaim yeye yuko chini ya Malik ibn Nadhr, akiitwa Malik ibn Nadhr, wa hiya Ummu Anas, na huyu Ummu Sulaim ndiye mama yake mzazi Anas ibn Malik. Malik huyo babake Anas akiwa si Muislamu alisema, inna hadha ar-rajul, hakika mtu huyu, yani nabii sallallahu alayhi wasallam, yani anamkusudia mtume. Baba yake Anas ibn Malik, Malik ibn Nadhr, anasema inna hadha ar-rajul, hakika bwana huyu, yani nabii sallallahu alayhi wasallam, yuharrimu al-khamra. Sijui tumueleweje, anaharamisha mvinyo, anaharamisha pombe. Sasa kaja na mambo makubwa sana, mengi tumeyastahimilia, lakini sasa kaja na jambo hili la kuharamisha ulevi. Hapa hapa kaliki wako wanaosema kwamba alikuwa ni Muislamu na yeye vile vile, na wako wanaosema kwamba hakuwa Muislamu. Lakini kwa ufupi, fantalaqa, akaondoka Malik ibn Hadr bin Harb bin Nani Nadhr, babake Anas, akaondoka hata ata Sham, akaenda zake kuishi Sham. Siwezi kukaa Madina, hapa pana haramishwa pombe, mimi hapa nifai, na mimi siwezi kuishi bila ulevi kabisa. Ndo maji yangu ya kunywa, ndo mazungumzo yangu, ndo kila kitu changu, ndo starehe yangu, na usingizi hauji kama sikupata hivyo. Huyu mtu hapa kaja na balaa, anaharamisha hivi, mimi nakwenda zangu bwana. Kamwacha mke pale Madina, yeye kaenda zake kule. Fantalaqa, akaondoka, hata ata Sham, mpaka afika Sham. Fahalaka hunaka, akafia kule Sham. Bibi Ummu Sulaim mamake Anas ibn Malik akafa na mume. Baada ya kumalizika eda, Fajaa Abu Talha, akaja Abu Talha. Abu Talha akiwa si Muislamu wakati huo. Fakhataba Umma Sulaim, akamposa Ummu Sulaim. Fakallamaha fi dhalika, akasema naye kuhusu jambo hilo kwamba anataka kumuoa yeye. Faqalat Bibi Ummu Sulaim, kwa hakika katika tarehe ya Uislamu ni mwanamke wa aina yake, ni tabu kupata wanawake mfano wake, vigumu sana, wanaweza kutokezea lakini ni wa kuchagua mmoja mmoja tu. Ni mwanamke wa kupigiwa mfano. Dini ilimvaa sana kifuani, itikadi hasa ya tauhidi alikuwa nayo kubwa mno. Alipokuja kuposwa na mtu si Muislamu, faqalat, alisema Ummu Sulaim kumwambia Abu Talha, ya Aba Talha, ewe Aba Talha, ma mithluka yuraddu, hakuna mfano wa mtu kama wewe kurejeshwa anapopeleka posa pahala kidunia kabisa. Huna kasoro ya kukataliwa usipewe mke, wewe hunayo. Walakinaka, lakini mimi nakurejesha kwa dosari moja tu ulionayo. Walakinaka mruun kafirun, lakini wewe ni mtu kafiri. Sifa zote za kuwa mwanamume bora unazo wewe. Walakinaka mruun kafirun, lakini wewe ni mtu kafiri. Wa ana mraatun muslimatun, na mimi ni mwanamke Muislamu. Kwa hivyo nakwambiaje? La yasluhu li, hainifalii mimi an atazawajaka, kuolewa na wewe. Maneno yamekwisha, nenda zako. Kasoro ulionayo ni moja tu. Mwanamke kama huyo ni tabu kupatikana katika dunia, kuwa anaangalia maslahi ya dini mwanzo. Katika hadithi Mtume kasema tunkahu almar'atu min arba'in, kwa upande wa mwanamke huolewa kutokana na mambo manne kama anayo. Limaliha, huolewa kwa mali yake, wengi hufuatia mali. Wali jamaliha, na wengine hufuatia uzuri wake wa sura na kiwiliwili. Wali hasabiha, na wengine hufuatia ukoo wake, yeye ni nani na nani, anatokana na nani na nani, binti wa nani. Anasema walidiniha, na wengine huangalia dini. Mwanamke aghlabu anakuwa anaolewa na mambo manne. Mtume anasema nyinyi Waislamu umati wangu ya wacheni matatu, fadfar bidhati dini, mwanamume wa Kiislamu mchague mwanzo yule mwenye dini, usije ukagombana naye katika swala baadaye siku mbili tatu, kumbe unagundua mnagombana kuswali. Usije ukagombana naye katika sheria za mke na mume, kutoka bila ruksa yako, mambo makubwa itakuwa hayo. Ukuangalia vizuri mwanzo. Na hawezi kuja kuwa mama wa kulea watoto wako Kiislamu kwa kuwa hakuwa na akhlaki za Kiislamu. Usije ukagombana naye baadaye ya kumshitisha kuvaa vizuri na hivi na hivi. Usije ukagombana naye baadaye ya kuacha ushirikina, kumbe yeye ni aya itikadi nyingine kabisa. Fadhfar bidhati dini. Hayo mambo kwa hakika hayataki uvamizi, yanataka taratibu kabisa. Pengine muda wenyewe utachukua miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, mtu yumo katika kazi ya kupeleleza dini ya mwanamke. Na kwa upande mwanamke vile vile awe na kazi ya kupeleleza dini ya mwanamume atakayemuoa. Si muda mfupi, apeleleze sana, akishindwa aulizie watu, halafu ndo atawakal. Pamoja na kupeleleza anabahatisha vile vile, kwa sababu mambo ya mke na mume ni mambo mengine kabisa, na kitabu mkononi ni kitu kingine, kukaa msikitini darasani kitu kingine kabisa, na kwa upande mwanamke kuvaa hijabu kitu kingine, na kuwa yeye ni mke wa watu kitu kingine kabisa. Kinataka upelelezaji mkubwa wa kina. Mwanamke kama Ummu Sulaim tabu sana kutokea duniani, anampa mtu wazi wazi maneno hivi, anamwambia ma mithluka yuradu, hakuna mfano kama wewe Abu Talha kurejeshwa anapopeleka posa. Walakinaka mra'atun, walakinaka mru'un kafirun, lakini wewe mimi nakurejesha kwa sababu ni mtu kafiri. Wa ana mra'atun muslimatun, na mimi ni mwanamke wa Kiislamu. La yasluhu li, haitonifalia mimi an atazawajaka, kuolewa na wewe. Faqala Abu Talha, akacheka sana, akasema Abu Talha, ma dhaki dahruki, hayo siyo ya kuyafikiria wewe na kuyaangalia. Namchekesha sana Ummu Sulaim.
Naangalia ukafiri wangu mie, si jambo la kuliangalia. Mwanamke haangalii hayo. Qalat Ummu Sulaim akamwambia, wama dahari, ehe, mimi niangalie nini? Kilichonihusu mimi kitu gani? Hebu niambie niangalie nini kama si dini mie? Akamwambia, qala, akamwambia wewe kazi yako kuangalia as-safra'u wal-baydha'u, rangi ya mtu, manjano wake na weupe wake na uhensamu wake, ufupi labda, urefu labda, miraba minne na hivi na hivi. Wewe angalia hayo, imekuhusu nini wewe? Wewe tizama mimi tai zangu ninavyozifunga na koti langu la 3 piece ndio nilipiga, angalia chini nimevaa nini mimi, na angalia uwanjani nje kuna kitu gani kinaningojea transport yangu mimi. Wewe angalia hayo, wewe unaangalia bara nini? Imekuhusu nini wewe mwanamke, uangalia nini? Ulizia mshahara wangu kiasi gani mimi napata kwanza. Uliza pato langu liko vipi, na magombe mangapi mimi, na mashamba mangapi mimi, na nyumba ngapi mimi. Wewe ulizia hayo. Qalat Ummu Sulaim hakutetereka kuangalia mali na nini na nini, akamwambia fa inni la uridu safraa wala baydaa, mimi sitaki mambo ya wekundu wa mtu, umanjano wake wala weupe wake wala nywele zake za singa au za kitu gani, siangalii hayo. Uridu minka alislama, mimi kwako nataka Uislamu. Kama utasilimu leo hivi mimi mkeo. Tena usiwe Muislamu jina ulionifuatia mie kwa sababu ya kuoa tu, uwe Muislamu mtekelezaji. Fa in taslam, kama utasilimu, fadhaka mahari, hayo hayo ndo mahari yangu, sitaki senti nyekundu nipe mimi. Uislamu wako na utaka mimi. Mithluka ya yuradu Abu Talha, mfano wako wewe hakuna kurejeshwa, lakini wewe ni kafiri. Fa in taslam fadhaka mahari, kama utasilimu basi hayo ndo mahari yangu. Wala as'aluka ghairahu, na wala mimi sitokutaka jambo jingine zaidi ya Uislamu. Qala, pale pale Abu Talha akamwambia, faman li bidhaliki, basi nani huyo atakayenipokelea Uislamu? Nende kwa nani sasa hivi nikusilimu? Qalat, akasema Umu Sulaim, laka bidhalika Rasulullah, kwa upande wako jambo hilo limemhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, uende kwake ukapige magoti ukatamke shahada mbili. Fantalaqa Abu Talha, bila ya kusita akaondoka Abu Talha, yuridu nabiyya, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na kwa bahati kamkuta mjumbe wa Mwenyezi Mungu jalisun fi ashabi, amekaa akiwa kati ya masahaba zake. Bwana Mtume kuinua uso wake kwa juu kule kutazama nje, akamuona Abu Talha anakuja. Falamma raahu qala, hajafika Abu Talha, alipomuona anakuja tu, wahi unafanya kazi yake. Hapo ndo tasadikisha kwamba yeye hakuwa mtu wa maskhara, alikuwa mtu Mwenyezi Mungu kweli. Wahi unafanya kazi yake. Alipomuona tu anakuja, akawaambia masahaba, jaakum Abu Talha, jamani anakujieni Abu Talha hivi sasa. Ghurratul islami baina ainaihi, mng'aro wa Uislamu uko katikati baina ya macho yake mawili, kwenye kipaji chake sasa hivi unaona ung'ara Uislamu. Na tusubiri kwanza na kufanya nini hapa, lakini nakwambieni kwamba nimeona alama ya Uislamu inang'ara kwenye macho yake, katikati ya macho yake mawili. Alipofika Abu Talha, fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qalat Ummu Sulaim, akampa habari mjumbe wa Mwenyezi Mungu nini kasema Ummu Sulaim. Kwa hivyo mimi kuja hapa kwa ajili ya kusilimu, na hayo kanambia kwamba ni mahari yangu, mahari yake yatakuwa hayo. Bwana Mtume akapokea, akamtamkisha shahada mbili, akakubali Uislamu wake. Fatazawajaha ala dhalika, basi Abu Talha akamuoa Ummu Sulaim, mama yake sahaba Anas ibn Malik, akamuoa na mahari alikuwa ni Uislamu tu basi, hakukuwa kitu kingine chochote kile. Hao watu si watu wa kawaida, hao watu imani zao nyingine kabisa. Leo hukuti katika dunia mtu kuwa mahari yake anayekubali dini ya mtu, dini ya mtu ndo mahari yake.
Sio yeye mwanamke tu, bali wazee wake vile vile. Kitu kikubwa tukiangalia mwanzo, namuuliza mtu nani, kazi yake nini, anafanya kazi wapi, mshahara wake nini. Watu wanaangalia mambo hayo, tahamaki siku mbili tatu, mambo yameharibika. Mtume anasema fadhfar bidhati dini, mchague mwenye dini, taribati yadaka, itabariki, itamea mikono yako, utashangaa Mwenyezi Mungu kibao gani atakuweka, utashangaa baraka atakuitia ya riziki na mambo mbalimbali. Na huyo ndiye baba mzuri, na huyo ndiye mama mzuri, ambaye nyinyi baadaye mtapata watoto, kila mmoja atakuwa anajihesabu ni masul kwa watoto wale. Kwa hivyo watoto wanapata kizazi, wanapata ulezi uliokuwa mzuri sana. Tukiendelea na maudhui hii, tuko katika maudhui gani? Kisa hichi chote amekichunga Albani ili kutaka kuthibitisha walakinaha, lakini huyo mwanamke idha lam tahidda, kama hakuweka msiba, ala ghairi zawjiha, juu ya asiyekuwa mumewe, irdhaan lizauji, kwa kumridhisha mume, wa qada'in liwatarihi minha, na kutekeleza ile haja ya uke na ume kwake yeye. Ama hiyo fahuwa afdalu, jambo hilo ni bora. Hapo ndipo ambapo tunataka tuwe makini sana. Maudhui kisa hichi kimeletwa na habari hiyo. Ndani ya kisa hichi tunachunga, tunakwenda mbele huku na habari hiyo. Mwanamke kama ataacha kuweka msiba siku tatu kwa kufiwa na asiyekuwa mumewe kwa ajili tu ya kutaka kumridhisha mume kwa tendo la ndoa, ama hilo ni bora zaidi kuliko kwa msiba. Kama atapatikana mwanamke jabari namna kama hiyo, jabari wa dini, lakini sio jabari wa ujeuri na kiburi, jabari wa dini, jabari wa imani. Bas fatazawajaha, anasema fatazawajaha ala dhalika, basi akamuoa juu ya hayo. Qala Thabitun, akasema mtu mmoja aitwaye Thabit, wa huwa albannaniyu, Thabiti huyu ni kabila lake Albannaniyu, ahadu ruwati alqissa, yeye ni mmoja kati ya simuliaji wa kisa hichi. Kapokea an Anas, kutoka na huyo Anas ibn Malik, anazungumza baada ya wazee wake, mmoja mamake mzazi na mmoja babake wa kambo. Anasema huyu Albannaniyu Thabit, fama balaghana, sisi kwa hakika haikutufikilia habari, anna maharan, hatujapatapo kusikia mwanamke yote yule, anna maharan kana a'dhamu minhu, kwamba mahari alikuwa ni kitu kikubwa zaidi kuliko Abu Talha na mali yake na kila kitu. Oh, radhiyat alislam maharan, mwanamke ametokezea kuridhia Uislamu wa mtu na mahari yake. Ama hapo kwa hakika ameshinda huyu mtu. Kachagua dini, kaacha kila kitu. Kutokezea mtu kuichagua dini si kitu cha mchezo hicho. Kumtaka mtu kwa ajili ya dini si mambo maskhara. Fatazawajaha, basi Abu Talha akamuoa mamake Anas ibn Malik. Wa kanat imra'atun malihatul ainaini, na mamake Anas ibn Malik Bibi Umm Sulaim alikuwa ni mwanamke mmoja pale Madina mwenye macho mazuri. Sifa yake ilikuwa hivyo. Fiha sughurun, ndani ya macho hayo kulikuwa na udogo udogo wa maumbile, yalikuwa malihatul ainaini, alikuwa malihatul ainaini, na vile vile fiha, ndani yake katika hayo macho kuna sughurun, si makubwa, madogo. Ukipenda unaweza kuyaita sleeping eyes alikuwa nazo. Fakanat ma'ahu Abu Talha, akawa naishi na bibi huyo, au bibi huyo akawa pamoja naye Abu Talha, hatta wulida lahu bunayun, mpaka pakazaliwa kwa Abu Talha kitoto cha kiume. Sasa kitoto hicho, wakana yuhibbuhu Abu Talha, alikuwa akimpenda mno, kachukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wake kakaa mtoto huyo. Na Mwenyezi Mungu huwa hataki Muislamu kuchukuliwa sehemu kubwa kwenye moyo wake akakaa mtoto au mali. Anatakiwa kwenye ground ya moyo sehemu kubwa achukue Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yote iwe yeye anampenda Mwenyezi Mungu zaidi, anaishi duniani huku akijua wadhifa wake kaikwa kwa sababu gani. Akija akitokezea kuchukuliwa nafasi yake ya moyo kwamba mke kachukua zaidi, mtoto kachukua zaidi, baba kachukua zaidi, mama kachukua zaidi, Mwenyezi Mungu anataka kumsomesha mtu kidogo kwa mtihani wowote ule kumpa. Abu Talha kwa hakika alikuwa na mapenzi makubwa kwa mwanawe.
Wa kana yuhibbuhu Abu Talha hulban shadidan, akimpenda mapenzi makubwa. Wa maridha as-sabiyu, si siku nyingi kitoto kile kidogo bado hata akijaanza hata kwenda kata, yuko sabii, akapatwa na ugonjwa mtoto. Tena maradhi yenyewe maradhan shadidan, ni maradhi makubwa mno, sio maradhi madogo madogo. Tokea kuanza kuumwa, watawadha Abu Talha, Abu Talha akawa ni mnyonge, kanyong'onyea, hata kazi zake afanye vizuri. Limaradhihi, kwa ajili ya maradhi ya mtoto wake, au tata'ata lahu, au Abu Talha alikuwa kavurugika kasa kabisa kwa ajili ya mwanawe, hana nguvu, hajiwezi. Alichobaki nacho katika uhai wake sasa Abu Talha, fakana Abu Talha yaqumu salata al-ghada, alikuwa sasa maisha yake yameagawa hivi, anasimama kwenye swala ya alfajiri, yatawadau, anatawadha huko nyumbani, wayati nabia, anamfuata mtume msikitini sallama, fayusalli ma'ahu, anasali pamoja na mtume. Akisha kusali wa yakunu ma'ahu, anakaa naye mtume ila qaribin min nisfi nahari, mpaka karibu na nusu ya mchana ndio anarudi nyumbani. Tokea alfajiri pale anakaa na mtume, baada hakuendeki, maanake hatizamiki ile mtoto. Macho yako kimtupia macho mara moja, haiwezi kumtazama tena mara pili, unanyong'onyea, unakufa moyo, maanake hali yake mbaya mbaya sana. Anakaa na mtume msikitini kule ila karibi min nisfi nahari, mpaka karibu na nusu ya mchana, milango ya saa tano, saa tano hivi. Wayajibu, anakuja zake nyumbani, yakilu, anapata usingizi wa kailula, usingizi wa mchana kidogo, kachoka taabani, toka alfajiri kaa kule, karudi nyumbani kachoka taabani, anapata usingizi kidogo kailula. Halafu wayakulu, anakula chakula kidogo cha mchana pale. Fa idha salla dhuhra, anaposali dhuhuri msikitini tena mara pili, tahayyaa, hujitayarisha, wa dhahaba, akatoka tena. Falam yaji, harejei tena nyumbani, ila salati al-atama, mpaka sala ya Isha, anabaki huko, maana nyumbani kumoto hakujika kupendezi. Siku moja akiwa katika tabia hii Abu Talha, fantalaka Abu Talha ashiyatan, akaondoka Abu Talha jioni moja, ila nabii, kwenda kwa Mtume sallama, wa fi riwayatin ila almasjidi, na katika riwaya nyingine ameondoka kwenda msikitini. Huku nyuma nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya zaidi kwa mtoto. Matokeo yake wamata sabiyu, kitoto kikafa. Faqalat ummu, sasa ujabari wa mwanamke unaonekana hapo, ule wa mwanzo wa kwamba hamtaki mume yoyote isipokuwa Muislamu, na ule Uislamu ndo mahari yake. Kusilimu kwa Abu Talha ndo mahari yake Ummu Sulaim. Ujabari wa mwanzo ni ule, dunia iko mbali kabisa na yeye kabisa, hakumtizama mtu anakuja kumposa yeye, kabila yake nani na anapata mshahara gani na hivi na hivi, anavaa nini. Ujabari wa pili sasa, faqalat Ummu Sulaim, kitoto kimekufa nyumbani, Abu Talha mumewe hayupo, yuko nje, katoka toka jioni, na kawaida yake tokea dhuhuri harejei mpaka isha. Akasema Ummu Sulaim, la yanayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu, asitoe habari mtu yoyote kuhusu mtoto wake Abu Talha, kumpa Abu Talha. Sitaki nimsikie mtu kuitoa habari hii, watu wote tawanyikeni hapa, niachieni peke yangu na maiti wangu mwanangu ndani ya nyumba. Sitaki kuona mtu hapa anafanya kufuta machozi, katoa sauti, ingia toka, pilika pilika, sitaki kuiona hapa. Hapa ondokeni. Sitaki mtu yoyote ajitokeze, nisimsikie mtu kutoa habari kumpelekea Abu Talha. Mwacheni kama alivyo huko huko, arudi kama zake zile zile za kawaida. La yanayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu, asitoe habari mtu yoyote kumpelekea Abu Talha kuhusu mwanawe, hata akuna ana, mpaka niwe mimi mwenyewe, alladhi anaahu lahu, ndiye nitakayempa habari Abu Talha kuhusu kifo cha mwanawe, niachie ni mwenyewe. Watu wameshangaa, Lakini wanamjua Ummu Sulaim alivyokuwa. Ummu Sulaim alikuwa anakwenda kwenye ghazawati zote za Mtume. Mwanamke huyo jabari kabisa, hakubali kumwacha Mtume kwenda vitani. Yeye alikuwa ndiye mhudumu mkubwa wa majeruhi, kuwafunga vidonda, kupika chakula, kufanyaje. Alikuwa Ummu hatoki katika msafara wa Mtume wa vita. Ni mwanamke wa aina yake kwa hakika. Basi watu wakatawanyika. Anasema makubwa sana leo, makubwa sana, baba mtu mwana chakufa huku. Lakini basi tumwachieni. Fahayati sabia, Ummu Sulaim akamtayarisha mtoto yule. Fasajjat alaihi, akamzongoresha maguo maiti yule. Wa wada'athu fi janibi albaiti, akamweka pahala fulani hivi kwa siri pembeni mwa nyumba, labda store pahala hivi, kamficha pahala hivi. Mtoto mdogo, maiti yenyewe si kama kubwa itaonekana, kaifutika pahala hivi. Wajaa Abu Talha min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja Abu Talha anatoka kwa Mtume kama kawaida yake. Hatta dakhala alaiha, kaja zake mpaka kaingia nyumbani kwake kwa mkewe. Wa maahu, na pamoja naye kaongozana na nasun, kikundi cha watu, min ahli almasjidi, katika watu msikitini, min ashabihi, katika rafiki zake masahaba wenzio wa Mtume. Kaongozana nao kuja kumtazama mtoto, maana hali yake mbaya sana, kila siku anakwenda chini. Kawachukua watu, wamekwenda, hebu watoto kamuone kidogo mtoto, kama kuna dua tukaombe kidogo na hivi na hivi. Alipofika tu nyumbani kwake Abu Talha, faqala, akauliza kumuuliza mkewe, kaifa ibni? Ummu Sulaim, we labaika bwana, nini hali ya mwanangu? Faqalat Ummu Sulaim akaitikia, ya Aba Talha, ewe babie Talha, kwa hakika leo mambo makubwa kuhusu mtoto. Ehe, mambo gani? Ma kana mundu shtaka askanu minhu saa, hajapatapo mtoto wako au mwenetu tangu alipoanza kuumwa gonjwa hili, hajapatapo kutulia akapumzika vizuri hata saa moja. Lakini leo kwa mshangao mkubwa katweta, mpaka zile kwikwi leo zimetulia, maana kwikwi mfululizo katika siku aliyotulia ndo leo hivi kapumzika. Wa arju, na nataraji hivi sasa, an yakuna qad istaraha, kwamba kapumzika, sitaki hata ili kufanya paracha paracha ya mlango au miguu, kwa sababu hajapata kulala huyu. Kwa hivyo leo kalala kwa mshangao mkubwa kwamba kalala, na nataraji kapumzika. Kwa hivyo sipendelei wende ukamkere hivyo. Kamba naam. Abu Talha kaamini, anamjua mkeo Muislamu ni nani, hajapata hapo kumkuta na sifa za uongo uongo, kaamini habari ile. Basi madam kapumzika, basi mwache alale kidogo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tumetoka na kikundi cha watu mimi hapa kuja kumwangalia, kumpigia dua, kumbe dua zetu zimekubaliwa kabla ya kuziomba. Wallahi nia zetu tu basi, katulia hivyo, basi mwache tulie. Faatathu biashaihi, Ummu Sulaim akahangaika, akamtayarishia mumewe chakula cha jioni. Faqarrabathu, akamsogezea karibu pale. Faqarrabathu, akakisogeza chakula hicho, ilaihim, kwa wote, mumewe na kikundi cha watu alichokuja nacho. Fataashau, wakala kwa furaha kama mtoto leo katulia, chakula kinalika vizuri sasa. Wakala kwa pamoja Abu Talha na wenziwe. Baada ya chakula kula, usiku umeingia ule, wa kharaja alqaumu, watu kenda zao nyumbani. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Anas ibn Malik, faqama ila firashihi Abu Talha, baada ya kula kashiba siku ile kaza kwa furaha, kimempita vizuri, akanyanyuka anakwenda kwenye pahala pake pa kulala. Fawadaa rasahu, akajipumzisha, kaweka kichwa chake pale, kajinyoosha kidogo, usingizi bado yamjia, kapumzika tu. Huku nyuma Ummu Sulaim sasa, baada ya kuhakikisha kwamba chakula kimeliwa na leo kala kashiba mzee, thumma qamat, akanyanyuka Ummu Sulaim, fatatayyabat, akenda pahala kwa siri, akaanza kujipodoa, katulia makini kabisa, huku akiwa na uhakika kwamba hapotezi nukta yoyote kwenye kujipamba kule.
Nisije nikapoteza malengo hapa leo nikajafanya mambo yakosesokuwa na maana, moyo wa Abu Talha ukawa umenichukia. Anaweka nywele ndivyo, anaweka kwa mfano kwa sasa hivi lipstick ndivyo, wanja wa maskhara anaweka vivyo, kila kitu kwa makini. Fatatayabat, akajipamba sana Umu Sulaim. Watasannat, na akajitengeneza lahu, kwa ajili ya mumewe, ahsana ma kana tasnau qabla dhalika, kwa vizuri zaidi kuliko alivyokuwa akajitengeneza kabla ya siku hiyo. Labda pengine siku hiyo ya kulinganishwa ni siku ya kuingia nyumbani labda na mumewe, siku hiyo labda inalingana na siku hiyo. Baada ya kujifanya hivyo, thumma jaat, akaja zake Ummu Sulaim akiwa na manukato yote mazuri, hata dakhalat ma'ahu alfirasha, mpaka akaingia pamoja na mumewe kwenye kitanda pale. Basi naam, fama huwa, haikuchukua time yoyote ile, illa an wajada riha tayyibi, isipokuwa Abu Talha ni kupata harufu ya manukato mazuri yakampigilia. Moja kwa moja kana minhu, likatokezea hapo ma yakunu min arrajuli ila ahlihi, lile litokezealo kwa mtu na mkewe. Falamma kana akhiru layli, mambo ikawa kafanikiwa sana Umu Sulaim. Hilo ndo alilitaka hilo. Maiti yumo ndani, maiti yumo ndani kalala, kamficha pahala. Huwezi kukadiria mwanamke huyo alikuwa ni mwanamke namna gani kabisa, haonyeshi kwenye uso wake alama hata ya machozi, macho kuvimba hivi hata kidogo. Kafanya fanya mpaka jambo likapatikana lile. Falamma kana akhiru llaili, ilipofika mwisho wa usiku sasa, karibu na alfajiri, pengine adhana ya mwanzo tayari sasa. Qalat, hapa sasa ndiyo anazungumza na mumewe kirafiki ndani ya nyumba. Akasema Umu Sulaim, ya Aba Talha, ewe Babi Talha, na kitendawili changu nataka uniagulie. Hivyo tega, chagua mimi. Ukishindwa je? Ukishindwa nitakupa mji, nikishindwa basi haya, naanza. Nasemaje? Araaita, unaonaje Abu Talha, lau anna qauman, laiti kama kuna watu fulani, aaru qauman ariyatan lahum, waliwaazima watu wengine kitu chao cha matumizi, labda mchi au kinu au blenda au kitu kisu chochote kile, wamewazima watu jirani zao. Sasa wale waazimaji wale, fasaaluhum iyaha, baada ya muda wakenda wakawataka wale watu kile kitu, jamani nye, kile kitu tunakihitajia kutumia sasa hivi. Abu Talha, kitendawili changu niagulie. Akana lahum an yamna'uhu, hivi kweli watu wale walioazimwa ndio itaelekea kwamba wazuie wasiwape wenye mali yao? Si watakuwa wezi hao? Abu Talha, inaelekea hivyo. Faqala Abu Talha moja kwa moja akaingia total kwenye kitendawili, akasema la la la, haiwezekani wazuilie. Watazuiliaje bwana? Hapo itakuwa wezi kabisa kabisa, itabidi hukumu ya kisheria ya Kiislamu ipitikane hapo. Akaambia qalat, basi sasa kitendawili changu shabaha yake ni hii, fa inna Allaha, Abi Talha we, hakika Mwenyezi Mungu. Katega sikio sasa. Ehe, Mwenyezi Mungu vipi? Azza wa Jalla, aliyeshinda na aliyetukuka. Kana aaraka ibnaka, alikuwa amekuazima mwanao utumie siku mbili tatu. Kitendawili hichi ni kuhusu mwanao, na aliyeazima ni Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye ulioazimwa. Umeniambia mwenyewe kwamba hawatokataa watu wale kuwarejeshea kitu chao. Sasa nakwambia wewe ndio lazimwa. Fa inna Allah ta'ala, fa inna Allah azza wa jalla kana a'araka ibnaka ariyatan, alikuwa amekuazima mwanao kama ni kitu cha kutumia. Thumma qabadahu ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu amechukua mwenyewe kitu chake. Kwa hivyo mwenyewe umesema kwamba hawatokataa wale watu kuwarejeshea, na nadhani na wewe vile vile uko hivyo hivyo, utakuwa mkaidi sasa hivi, utasalimu amri. Nachokitaka kwako Abu Talha, fahtasib, taraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, wasbir, na usubiri, ndilo ninalokuomba sasa hivi. Abu Talha kasawijika, faghadhiba, akahamaki, Thumma qala, kisha sentensi ya mwanzo kutoka kinywani mwake alimwambia, ama wewe Ummu Sulaim leo umenipata. Taraktini, umeniwacha mimi, hata idha waqa'tu bima waqa'tu bihi, mpaka nimelitenda lile ambalo limelitenda jambo fulani. Kwa raha mustarehe mwenyewe sina habari, kumbe mna maiti mwanangu nyumbani ameshakufa. Umeniwacha usiniambie hili mpaka nimelitenda jambo ambalo nimelitenda, ndio sasa hivi na aita ilayya ibni, unanipa habari ya mwanangu kwamba kafa. Lakini hata hivyo, huku analia Abu Talha, kwa hakika nakimbilia kwenye maagizo ya Mtume. Fastarjaa, pale pale akarejesha kwa Mwenyezi Mungu mambo, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pamoja na hayo, jambo langu la kwanza sasa hivi ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kutaraji kubadilishiwa neema ile ije nyingine kuliko ile, lakini lake liko rohoni. Falamma asbaha, alipoamka asubuhi, ightasala, akakoga. Alipokoga, thumma ghada ila rasulillah, kisha akaenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu kusali naye. Fasalla ma'ahu, akasali naye Mtume. Baada ya sala tukaambia na maneno na wewe. Fa akhbarahu, akampa habari ya mkasa wote ule. Je, Mtume atahukumu nini katika kisa hichi? Baada ya kuhadithiwa na Abu Talha. Na Abu Talha anazungumza hali ya kuwa ghadhabu inamchemka kuhusu Ummu Sulaim, kenda kumshtaki kwa Mtume. Wa adhan al-isha biidhnillah tabaraka wa taala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari hii kwa Abu Talha, mashtaka maalum, faqala, kauli yake ya mwanzo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, abariki Mwenyezi Mungu kwa nyinyi wawili, bibi na bwana, mke na mume. Abariki Mwenyezi Mungu fi ghabiri lailatikuma, katika usiku wenu huo uliopita jana, akubarikieni. Kwa kuwa harusi imefanyika, basi mimi siendi kwa kumlaumu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim moja kwa moja amepita katika line. Hakulisema Mtume wa Mungu lolote baya kwa Ummu Sulaim, kwa sababu alikuwa anafanya yale ambayo kamsikia Mtume Ummu Sulaim akifanya, kafanya mambo kutokana na Mtume, isipokuwa alimliwaza Abu Talha kwa kumwambia barakallahu lakuma fi ghabil kutokana na harusi ile iliyopita siku ile, ndani ya siku za msiba, maiti yumo ndani. Fathaqulat min dhalika alhiml, akabeba mwanamke yule kutokana na harusi ile mimba. Na mwanamke huyu Ummu Sulaim, wakanat Ummu Sulaim tusafiru ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa siku zote anasafiri na mtume huyo. Mtume akienda vitani yuko naye vile vile kwenye msafara. Takhruju idha kharaja, anatoka bibi huyu wakati anapotoka mtume. Watadkhulu ma'ahu idha dakhala, na anaingia pamoja na mtume popote pale, hata kama kuna panga zinaruka pale, roho zinatoka. Ummu Sulaim yumo ndani ya kundi la watu wanapigana vita. Kuna baadhi ya wakati dharba zinampiga naye vile vile. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, idha waladat, madhali ameshabeba mimba Ummu Sulaim, atapozaa tu, faatuni bisabii, nataka muniletee mtoto mchanga asija kaonja chochote katika kinywa chake, muniletee hima kabisa mimi mwanzo. Kisa hichi kina mambo mengi ya faida, na moja katika faida kubwa zaidi ni pale anapozaliwa mtoto, panataka paangaliwe sana pale kabisa kabisa, panataka paangaliwe sana pale hapo, ili mtoto yule aje anyooke, mtoto yule ende kwa Mwenyezi Mungu, mtoto yule asije akadhulumiwa. Mtume anasema kwanza nileteni mimi, leteni mimi kwanza. Basi watu wamehifadhi maneno ya Mtume yale, mimba tokea changa, Mtume akasema maneno yale, na mimba zimetisaa. Watu wamehifadhi kwamba akizaa Ummu Sulaim mtoto kwanza apelekewe yeye kabla ya kunyonya ziwa lolote.
Qala, akasema Anas, fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikatokezea bwana mtume fi safari, yumo safarini, wa hiya ma'ahu, na Ummu Sulaim mjamzito, tumbo pevu sasa, mwezi wa 8 au wa 9, maahu, kama kawaida yake, hata kama ana mimba ya miezi 9 anakwenda naye mtume mmoja vitani, Ummu Sulaim. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume kawaida yake, idha ata almadina min safarin, anapoingia Madina akitoka safarini, la yatrukuha turukan, hagongi nyumba yake usiku usiku akawavamia watu ghafla. Alikuwa na kawaida hiyo mtume, alikuwa anapenda kuingia nyumbani mchana wa asubuhi, kama atafika usiku anafikia msikitini kwanza, anasali rakaa mbili kule, anakaa na masahaba, anazungumza nao, na huku habari inakwenda nyumbani kwamba mtume kisharejea yuko msikitini. Kuna hikima nyingi ndani yake hapo vile vile, kwa sababu pengine nyumbani kule watu walipokuwa mume hayupo, hawakuwa na kushughulika habari ya miili yao wala nywele wala vitanda kutandika wala kitu gani. Wamejiweka shakala baghala, wanajipamba na mpambia nani, pengine hata vitanda vitandikwi, kuna vyombo uani kule vijakoshwa, nyumba chafu, pengine shakala baghala. Mtume hakupenda kuingia ghafla na kama hiyo, kwa sababu huja moyo ukachujuka ukachukia, mambo yakaribika. Alikuwa anapenda kupeleka habari. Kwa wakati leo anaweza mtu kupeleka simu, anakuja siku gani, ili watu wajitayarishe kumpokea mgeni, wajiandae, akute nyumba safi, furaha na vicheko, asije akaingia kukuta mambo ambayo hayako mazuri. Fadanau min almadina, katika msafara huu wakakaribia Madina. Fadharabaha almakhadhu, kwa ghafla Ummu Sulaim kampiga uchungu wa uzazi sasa, karibu na kuingia Madina. Lo, wahtubisa alaiha Abu Talha, ikabidi Abu Talha azuilike pale kwa mkewe awe naye mpaka atapozaa. Wantalaka Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu akawa anaondoka na wacha pale wale njiani. Faqala Abu Talha, Abu Talha alimkabili Mwenyezi Mungu pale kwa siri, akamwambia ya Rabbi, e Mola wangu, innaka la ta'lamu, hakika wewe Mwenyezi Mungu unajua, annahu yu'jibuni an akhruja, kwamba mimi inanipendezesha zaidi nitoke maa rasulika, pamoja na mjumbe wako. Leo hii mtume anaondoka, mimi niko peke yangu hapa, hiki kinanitia uchungu. Anakuwa mtume mimi sinaye pamoja. Idha kharaja, unajua mimi kwamba yu'jibuni, inanipendekeza mimi an akhruja maa rasulika idha kharaja, nitoke pamoja na mjumbe wako pale anapotoka. Wa adkhulu ma'ahu, na unanijua kama mimi ninapenda kuingia pamoja naye idha dakhala, anapoingia. Waqad ihtubistu bima tara, na hivi sasa nimezuilika mimi na yale unayoyaona Mwenyezi Mungu, siwezi kuondoka hapa, mke wangu na kama hivi. Qala, anasema Anas ibn Malik, pale pale takulu Ummu Sulaim, bibi Ummu Sulaim alisema kumwambia Abu Talha. Yeye alikuwa hana habari Abu Talha anamwambia Mwenyezi Mungu nini, alikuwa siri anatoa hiyo. Basi pale pale Ummu Sulaim akamwambia, ya Aba Talha, Abu Talha, yeye naona ghafla, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sinacho kile ambacho nikihisi, uchungu umepotea ghafla. Ina maana Abu Talha amesikiwa na Mwenyezi Mungu pale pale, kajibu dua yake pale pale. Hawa watu mtu na mkewe walikuwa ni watu wengine kabisa, zile imani zao zilikuwa ni imani nyingine kabisa. Akamwambia mumewe, ma ajidu, sioni sasa hivi, alladhi kuntu ajidu, kile ambacho nilikuwa nakihisi. Kwa hivyo mwenzetu, mume wangu, unaweza kwenda kweli wewe? Naweza. Nakwambia sasa sina usubu tena, labda mtoto amegeuka tu kidogo, nikifikiria kwamba tayari saa alwilada, kumbe sio. Twenzetu. Fantalaqa, wakaondoka wanamfukuzia mtume sasa kumpata safari yake. Qala, anasema Anasi, wa darabaha almaqadu, sasa wakamjia uchungu tena mara ya pili. Hina qadimu, wakati alipokuwa tayari wameshaingia Madina. Fawaladat ghulaman, akamzaa Ummu Sulaim kijana mmoja wa kiume. Waqalat libniha Anas, Ummu Sulaim akamkumbusha mwanawe Anas, akamwambia ya Anasu, ewe Anas, la yat'amu shay'an, mtoto huyu nakukabidhi kuwa naye wewe, ili asijakalilia sana mimi nikaingia huruma nikampa ziwa langu, sitaki apate ziwa langu. Nakwambiaje mwanangu, kaa naye wewe huko machagaregare aliye. La yat'amu shay'an, mtoto huyu asionje chochote. Huyu Ummu Sulaim alikuwa ni mwanamke jabari, hakuna mfano wake. Ni taabu kumpata mama mzazi baada ya kumzaa mwanawe akamzuilia ziwa, kwa taabu kubwa kabisa.
Hata kama hajiwezi mama mtu anatoka kwenye operation, atauliza mwanangu yuko wapi, mwanangu yuko wapi, ataka mnyoshe mwenyewe. La yat'amu shay'an, asionje chochote, hatta taghadua bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kesho mapema asubuhi kukicha tu unambeba mtoto, unasala alfajiri pale, ukishasali tu mkabidhi mtume mtoto, mwambie kishazaliwa mtoto tayari na hajaonja kitu bado kinywani. Wabaathat ma'ahu bitamaratin, na akampa pamoja naye vijikoko viwili vitatu vya tende. Ummu Sulaim alikuwa na maarifa hayo, anayajua kwamba mtoto azaliwapo kabla ya kuonja chochote anahitaji kitu kitamu kwanza kabisa, ima asali au tende, ichakuliwe barabara mpaka iwe mate matupu tende ile, alafu afunguliwe kinywa, asuguliwe kwenye ufizi mpaka kwenye koo lake kule. Kuna siri kubwa, pengine wanasayansi hawajagundua bado habari hiyo. Siku wataigundua itabidi waitolee proof kwenye vitabu na katika vyombo vya habari, itabidi baadaye waizungumze habari hiyo. Huenda ikawa jambo hilo bado hawajaliona. Wabaathat ma'ahu bitamaratin, na akampelekea pamoja naye kwa mbili tatu za tende, akachukua ikampa Mtume. Qala, anasema Anas, fabata yabki. Bwana, siku ilimpata kazi hiyo mtoto mchanga huyo, kakesha mtoto mchanga usiku kucha analia, tokea sauti anayo mpaka sauti ana tena, na mie mwenyewe wabitu mujnihan alaihi, na mimi nimekesha naelekea kumbembeleza mtoto yule, ukaliuhu, nambembeleza wi haya maziki, mara nimchukue, mara pembea, mara hivi, la mtoto kanishinda, sikulala mimi wala yeye mtoto kulala. Lakini kasema na mimi leo ima faima leo madhali mtume kasema asionje kitu mpaka apelekewe yeye, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu usiku na uche, usiku na uche, anaomba dua na usiku na uche, amtoe mtoto kwa mtume. Hatta asbahtu, mpaka nikapambazuka asubuhi, faghadautu ila rasulillahi, moja kwa moja nikampelekea mtume mtoto, wa alaihi burdatun, nikamkuta mjumbe wa Mwenyezi Mungu ana guo moja kubwa hivi, wa huwa yusimmu iblan, alikuwa anamlisha ngamia chakula, au ghanaman, au ilikuwa ni kondoo, nimesahau kama ni ngamia vile au kondoo, alikuwa anamlisha chakula hivi. Faqadimtu alaihi, mimi nikatangulia kwa mtume pale, nikafika nikamtolea salamu. Falamma nadhara ilaihi, mtume alipompigia jicho mtoto yule, qala li Anas, alisema kumwambia Anas, ala Anas, una kitoto kichanga, awaladat bintu Mulhan? Mtume akashangaa, ameshazaa binti Mulhan. Yule Ummu Sulaim alikuwa akiitwa binti Mulhan, baba yake Mulhan. Ameshazaa binti Mulhan? Qala na'am, Anas akajibu ndiyo kashazaa. Qala, mtume akamwambia ruwaidak, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, na hamu kubwa sana mtoto huyu. Ruwaidak ufrighu laka, nisubiri nikupatie nafasi kidogo nachie. Qala, anasema Anas, fa alqa ma fi yadihi, akakiweka chini mtume kwa kukitupa kilichokuwa mkononi mwake, chakula cha ngamia kile akakiweka kwanza. Fatanawala sabia, mbio mbio akaja akamchukua mtoto. Waqala, mtume akauliza jambo la mwanzo kabisa, amaahu shay'un, pamoja naye mtoto huyu kipo chochote mmekuja nacho hapa? Qalu, wakamjibu naam, ndiyo, tamaratin, kuna tende hapa. Fa akhadha an-nabiyyu, akazichukua mtume Mwenyezi Mungu sallama baadha at-tamri, baadhi ya vijikoko vya tende, famadghahunna, akaanza kuvichakua mtume tende ile, akaichakua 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 mpaka ikawa ni mate matupu. Thumma jamaa buzaqahu, kisha mtume akakusanya mate yake. Thumma faghara fahu, kisha akamfungua mtoto kinywa. Wa aujarahu iyahu, na akaanza kumpitishia tende ile kinywani mwake. Fajaala yuhanniku sabia, mtume akawa anamsugua tende ile yule mtoto katika ufizi wake mpaka kwenye koo kule. Wajaala sabiyu, na akawa yule mtoto yatalamadhu, yani yamusu ba'dha halawati tamri, anafyonza fyonza baadhi ya utamu wa tende ile. Warika rasulillahi, na mate ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakana, mtoto huyu akawa Awwalu, ni wa mwanzo kabisa, man futiha am'au, aliyefunguliwa uchango, yani tumboni hakigenda kitu, kafunguliwa uchango. Dhalika sabii, uchango wa mtoto huyo mdogo, ala riki rasulillahi, kwenye mate ya mtume wa Mungu ndo alifungua uchango wake. Huyo ni mtoto wa mwanzo kabisa mtume kumfanyia hayo. Faqala, kwa pale Madina, lakini faqala, akasema mtume, undhuru ila hubbi ansari tamra, tena yaangalieni mambo ya ansari kuipenda tende. Huyu mtoto kwa ansari huyu, waangalieni ansari wapendavyo tende, na ina siri kubwa tende vile vile. Qala, akasema, qultu, nikamwambia mtume, ya Rasulullah, sammihi, mama yangu ameniagizia mpe jina mtoto wewe huyu. Qala, pale pale mtume akuvunja, famasaha wajhahu, akampangusa uso mtoto wake, wasamahu, akampa jina, akasema huyu mwiteni Abdullah, Abdullah huyu, kampa katika ahabbu asma'i ila Allah, katika majina yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu, ma hubida wa humida, ni yale ambayo yamewekewa utumwa, utumishi wa Mwenyezi Mungu. Abdullah, Abdu Rauf, Abdu Razaki, Abdu Tawabu, alimradi imam, majina yaliyowekewa utumishi wa Mwenyezi Mungu akampa. Anasema fama kana fil ansari shabun, mtoto yule kaondokea vipi? Hajatokeapo katika ansari wa Madina kijana yoyote afdalu minhu, aliye bora kuliko yeye, kwa tabia za kila kitu. Kwa ilmu alikuwa bora, kwa tabia alikuwa bora. Waqala, na akasema, fakharaja minhu rajul, wakatoka kutokana na mtoto huyo, alizaa watoto wengi, akawatoa rajulun kathiru, yani mashujaa wengi. Hapa rajulun kwa maana ya jamu rajilin wa huwa dhiddu farisin, yani akawatoa wendao kwa miguu mashujaa vitani wengi mno, na wengine ni na wote wakawa ni wasomi, Qur'an wamehifadhi wote. Wastashhada Abdullah bi Faris, na huyu Abdullah mwenyewe akauawa shahidi akiwa ni shujaa juu ya farasi wake katika vita vya jihad. Hii habari ya mtoto mchanga hii kwamba asionje kitu mpaka kitu kitamu ni jambo moja la kupewa kipaumbele muhimu sana. Mtume kaagiza hivyo kwa mtoto huyu. Tena isitoshe, si kwamba kitu kitamu tu, bali ajitahidi mtu kumtafuta mtu mwema anayemhisi, anayemdhani, maana huwezi kujua batini, huwezi kujua siri, lakini unachukulia kwamba labda hasa umtafute mtu aliyekuwa mwema. Ndiyo mwanzo kumuogoa mtoto yule, kidole chake cha shahada ndicho cha kumsugulia mtoto yule kwenye kinywa chake. Kitu kitamu kama ni asali itapatikana nzuri, au tende, au kitu kitamu chochote kile. Hilo ndio jambo la mwanzo kama itawezekana hivyo. Kifuatiacho hapo kwa hakika ni adhana. Shikio lake la kulia mtoto adhiniwe, na shikio la kushoto panakemiwa sala. Hiyo ni adhana na ikama ambayo hakuna sala ya kusaliwa, basi panaadhiniwa na panakemiwa kwa mtoto mchanga. Baada ya hapo tena, kama kuna uwezo wowote ule, siku ya saba yake mtoto afanyiwe hakika. Kama kuna uwezo achinjiwe mnyama, sadaka itolewe nyama ile. Na kama kuna uwezo mwingine, mtoto yule siku ya saba ile anyolewe nywele zake za kichwani, zinamkera za kuzaliwa zile za tumboni, zinamuudhi, zinamuuma, si nzuri nywele zile, anyolewe. Na kama ana uwezo mtu ampelekee sonara wa dhahabu na fedha, amwambie nipimie nywele zangu hizi zinafikia kiwango gani katika mizani za dhahabu na fedha. Akimwambia zinafikia wakia kadha, amwambie wakia hizo kwa hesabu ya dhahabu na fedha ni kiasi gani kifedha dhahabu hiyo, uzito huo. Akimtajia fedha ile, amtafute maskini ya Mungu atoe sadaka, au watoto wa chuoni, au watoto kitu awape. Hayo ni katika mambo muhimu sana kwa mtoto, yana siri kubwa. Kitu kitamu ndio kinatakiwa kifungue machango ya mtu. Ndio maana hata mfungaji naye vile vile wa saumu kwa kila mtoto mchanga, hata mfungaji naye vile vile amekaa masaa yale 12 yale tokea alfajiri au zaidi ya masaa 12 mpaka magharibi hajaonja kitu. Kwa hakika mtume pale kasema afutarie tende kwanza, kitu kitamu. Uchango wake unatakiwa pale uingie kitu kama tende hivi. Tena ajaribu kufanya witri kwa 3 au 5 namna kama hiyo. Na kama atakosa kitu hicho, basi maji ya kunywa, kwani maji ya kunywa ni tahuru, ni kitu chenye kutahirisha. Kama itakosekana vitu hivyo tena ndio imekuwa dharura, lakini kitu kitamu sio Ukaa tayari mfungaji na sigareti anaipiga piga kwenye kibiriti hivi, kisha ka standby, yaani anangojea kidogo tu adhana itokezee pale, kitu cha mwanzo anachoma fegi. Mambo yanaharibika bwana. Kuingia pale moshi pale, kitu cha mwanzo kuwa ni moshi pale, amefisidi kila kitu mtu. Nampa nafasi shetani bure kumchezea. Kitu cha mwanzo ni tende bwana, tende, kitu kitamu. Na kwa mtoto mchanga kuna hikma kubwa ndani yake, siri ambazo unaweza kuzikadiria na nyingine huwezi kuzikadiria, na hata sayansi bado haijaprove, madaktari hawajui kitu hicho. Na siku watajua faida yake, wakienda deep watatoa tu mapamphlet, wataeleza tu kwamba jamani, mkiwazaa watoto wenu fanyeni hivi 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 kwanza. Na mtu anatakiwa amtafute mtu mwema, tena mtu mwema amuombe, mpe jina mtoto kama Anas anavyomuomba Mtume, mpe jina mtoto. Na wakati kumpa jina, Mtume kampangusa uso wake, akamwambia fulani wewe. Hasa panakadiriwa hapo familia ya Kiislamu huenda ikakuwa namna nyingine kabisa. Panakadiriwa kwamba watu watashangaa namna gani mabadiliko yatokezea kwenye nyumba zao, kwenye familia zao. Uislamu unaanza vizuri nyumbani kwa athari ambazo hupatikana kwa watoto kufanyiwa hayo. Hadithi hii tuizungumza kwa urefu. Akhrajahu Tayalisi, ameitoa Tayalisi, wasiyaku lahu, na huo mtiririko wa maneno wote ni wake yeye. Wa min tariqihi al-Baihaqi, na katika njia yake hadithi hiyo yumo Baihaqi wa Ibn Hibbani, wa ziyadati kulliha, na ziada zote zilizomo lahu ni zake yeye, kama sayati, kama itakuja baadaye. Wa rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Bukhari vile vile, mukhtasaran, kwa ufupisho, muktasiran, hali ya kuwa ni kwa kuzungusha tu, ala qissati wafati sabii, kutaja kisa cha kifo cha mtoto peke yake. Warawa an-Nasai, hadithi hii akaisimulia Nisai vile vile, qisman min awwalihi, sehemu iliyokuwa ya mwanzo ile kaitaja yeye, wa ziyadatul ula, na maneno yaliyozidi ambayo yamo kwenye mibano ya mwanzo kabisa, lahu ni yake yeye Imamu Nasai. Wasadisa, na ziada ya sita, wathamina, na ya nane, walkhamisa, na ya tano, ashrun wakhamisata ashara, na ya 15, wasadisata ashara, na ya 16 lilbukhari, maneno yale kwenye mibano ya Bukhari yale, watasiata ashara, na ziada ya 19, wathaniyata wal ishruna, na ya 22 limuslim, hizo kazi ya Muslim. Wasairuha, na zilizobaki nyingine li Ahmad, ni Ahmad bin Hanbali, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Anasema Albani sasa mwisho hadithi hii, waqad anaitu inayatan khassatan, hadithi hii mimi nimeichunga kwa uchungaji maksusi, nimetizama lilokuwa ndilo nikalithibitisha, lilokuwa silo dhaifu meleka upande. Hiyo nilileta hapo ni cream ya kutosha, hiyo ni safi kabisa. Bijam'i riwayati, kwa kukusanya riwaya zote hadhihi alqissa, za kisa hichi, wa alfadhaha, na nimekusanya mpaka maneno yake vile vile, lima fiha min rawatin, kwa sababu ndani yake mna uchamungu, wa jalalatin, na mna utukufu wa Mwenyezi Mungu humo. Waliakhudhi alqari, na akichukulie kisa hichi msomaji, anha, kisa hicho akichukulie fikratan jami'atan, kwa fikra yenye kukusanya, sadikatan, ya ukweli kabisa, atagundua ndani yake, anatoa kila kitu ndani yake katika Uislamu, kila kitu ndani yake. Wabidhalika, na kwa kufanya hivyo, tatimu libratu wal faida, ndipo itapoweza kutimia mazingatio na faida ya kisa hichi. Ende msomaji pole pole kwenye mwanzo mpaka mwisho, atakuwa anatoa faida hii na hii na hii na hii, mna kila kitu ndani ya kisa hichi. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tutafika hapa kwanza, tukija tunakuja kuondokea kwenye mlango wa 6 wa kitabu Ahkamu Janaiz. Ukurasa wa kitabu utakuwa 28, 27, na maudhui tutaiondokea hiyo itakuwa ma yuharramu ala aqaribil mayit. Sasa itakuja mambo yaliyoharamishwa kwa watu waliomkurudia maiti, akifa mwenzao kuna mambo yameharamishwa wasiyafanye, yaliyokuwa nyuma yafaayo kufanywa, sasa itakuja yasiyofaa kufanywa. Michango yetu inaendelea kama kawaida, na wakusanyaji watakuwa nje msikiti baada ya sala ya Isha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا، وقلبا شاكرا، وبدنا على البلاء صابرا، وزوجة تعيننا في أمر ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي.